Ende. Wako hapa katikati, wako hapa katikati, watapenda hii mali. Haya, asanteni sana. Tukimaliza hiyo mtanieleza. Kwanza nishukuru sana mbunge wenu, amekuwa rafiki wa maana sana tangu aingie bungeni. Mimi mbunge wenu alinipata, Mheshimiwa Wanyama alinipata bungeni. Mimi Sylvester alinipata wapi? Bungeni. Mheshimiwa wakati alikuja bungeni nilikuwa namwangalia nasema, okay, huyu ametoka wapi? Wakaanza kusema investor, wakaanza kumuita mzungu, wakaanza kumuita Mato, wakaanza kumuita Pepela, sasa Muhindi. Mimi nikanyamaza nikaongoja azungumze bungeni. Wakati huyu muungwana alipewa microphone aongee bungeni, ile rusungu huyu muungwana alitoa, haki ya Mungu nimewatolea kofia. Mulijua kuchagua. Na mimi wacha niwaambie, mimi nimechaguliwa tena mara ya pili kule Kisii. Mbunge akiwa tamu ya kwanza kuongea na watu, kujifunza kujuana na wabunge, kujifunza kuingia ofisi. Tamu ya tatu, I mean, miaka ya tatu ndiye anaanza kufanya fanya. Ndio maana mnaonaona maneno ya stima imeanza kuonekana kidogo kidogo hivyo hivyo. Tamu ya nne campaign tena inakuja. Ndio mbunge aweze kufanya maendeleo kabisa, lazima achaguliwe tamu ya pili. Mimi saa hii wakati hao waliingia bunge, sisi tunatoa wapi pesa ya kujenga lami, ya kujenga stima? Kwa sababu waliingia kazi ikianza tu, tukawaambia tulieni, tutawafunze. Sasa ndio wamejifunza. Naomba nyinyi tafadhali, hii tamu nyingine nakuja, Mheshimiwa Martin Pepela tena bungeni. Hebu nione tu tamu ya mheshimiwa. Isitoshe, hii kaunti yenu imebarikiwa na viongozi. Tumetulia tu hivi, seneta mwingine mmechagua potea. Anaelewa Kiswahili, ana Kizungu, anajua kutetea watu. Tafadhali kwa heshima kubwa, murudishe. Iko sawa, iko sawa. Alafu isitoshe, Bungoma hii mmetu Moses Masika Wetangula kule bunge, kwa bunge hiyo tamu nyingine hatujapata spika mwerevu kama wakati huu. Akili ni mingi, ni mzee, ako na wisdom. Huyo hata huku mbele ninaona tu, hata kwa hii nchi Mungu atamsaidia aongoze. Na ndiye akitoka akina sawa, iko sawa. Lakini leo nataka kuwazungumzia maneno tu mbili. Wangwana, watu ya Bungoma na wa Kenya, tuko tu na Kenya moja peke yake. Ni vita. Tuache tu. Hao nyinyi wa mama mkiwa hapa, kama vitu mnasikia watu wakituimbia Nairobi, hii vitu mnasikia watu wakisema tunaenda constitutional unconstitutional structure, tunakuwa na kitu inaitwa, na unajua jeshi kichukua, kila mtu ni raia mpaka polisi. That is why these countries bunduki ziko kwa sana na mtu mnauana risasi. We only have watu against their own country. Waliandamana juzi Na mliwaona ya kuharibu hiyo viti yote, watoto wadogo ambao walikuwa wanatembea, wasichana pia wakawafanyia ile maneno mbaya, alafu wakaandamana kwenda State House Girls, watoto.